Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa kumekuwa na viashiria vya rushwa michezoni na jana tumeona bodi ya Simba imesimamisha baadhi ya wachezaji wakihusishwa na vitendo hivyo, ni upi mkakati wa serikali kupambana na vitendo vya rushwa michezoni ili ligi yetu iwe smart? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sanga kama ifuatavyo. Kwanza, sisi kwenye Wizara ya Michezo tunafahamu umuhimu wa kuwa na ligi ya Muungano na tuna hamu ya kuona ikirejea. Na kwa kuthibitisha hiyo, wizara zenye dhamana ya michezo za Tanzania Bara na Zanzibar kwa miongozo ambayo zimeitoa, TFF na ZFF wameshaanza vikao vya kuona namna bora ya kurejesha ligi ya Muungano. Kama ambavyo nimesema, tuna hamu ya kuona ikirejea na tunatafuta namna bora tu ya kufanya isiingilie ratiba za timu ambazo zinazipitia sasa hivi. Kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, mwanzoni mwa msimu huu TFF kwa kushirikiana na TAKUKURU ilianzisha mradi ambao unaitwa Kataa Upangaji wa Matokeo, Linda Hadhi ya Mpira wa Miguu. Na nafahamu hili sio swala ambalo linaweza kutatuliwa siku moja, malalamiko ni mengi, lakini tunafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kupunguza au kuondoa kabisa viashiria na vitendo vya rushwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Na kwa kuthibitisha hilo, TAKUKURU wameshaanza kukaa na wadau mbalimbali kuhakikisha wanatoa elimu na kuwaelimisha kuhusu hatua zinazoweza kuchukuliwa vitendo vya rushwa katika mchezo na kupanga matokeo vikibainika. TAKUKURU imeshakaa na chama cha wachezaji wa zamani, imeshakaa na chama cha waamuzi, vilabu vya ligi kuu, taasisi za fedha, kampuni za michezo ya kubashiri na wadau wengine mbalimbali. Nikumhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba na sisi jambo hili hatutaki kuliona likiendelea chini ya usimamizi wetu, na tunafanya kila lililoko ndani ya uwezo wetu, ikiwemo kushirikiana na taasisi nyingine za kupinga mambo yasiyofaa kwenye michezo kama TAKUKURU ili kuhakikisha linakomeshwa kabisa. Asante.
Asante Mheshimiwa Ofisi ya Waziri Utawala Bora.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, nakushukuru sana, ameelezea vizuri sana juu ya coordination kati ya TAKUKURU na vyombo vingine katika kusimamia sekta mbalimbali ikiwemo hii ya michezo. Rushwa michezoni haikubaliki. Kama mchezo wa juzi wa Yanga na Simba una viashiria vyovyote vya rushwa, niwaombe sana timu ya klabu ya Simba waende wakaripoti ofisi ya TAKUKURU Temeke. Kama zile tano zimetokana na rushwa, ili TAKUKURU waweze.
Mheshimiwa Waziri, kaa chini.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Matiko.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kujua ni lini serikali itaweka mkakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba mikoa yote inakuwa na viwanja vya mipira ambavyo ni rafiki kuweza kucheza kwenye ligi kuu ili kuweza kutoa motisha na hiyo mikoa iweze kushiriki kwenye ligi kuu, tofauti na sasa ambapo unakuta Dar es Salaam ina dominance kwenye ligi kuu, inakuwa na timu 4 au saa nyingine timu 5.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa swali zuri la Mheshimiwa Matiko. Na mipango sio kwamba haipo, mipango imeshaanza na itakuwa ikitekelezwa kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Kwa sasa mpango wetu ni kurekebisha viwanja 7 vya mikoa 7 tofauti ambavyo vinaweza kuwa na kiwango vya kuchezea ligi kuu: uwanja wa Uhuru, uwanja wa Jamhuri, uwanja wa Jamhuri Morogoro, pia uwanja wa Mkwakwani na viwanja vingine vitatu. Siwezi kukumbuka haraka, lakini tuna viwanja 7 ambavyo vinaenda kufanyiwa marekebisho katika kipindi hiki.
Mheshimiwa Isaya. Mheshimiwa Isaya, uleta kinoti hapa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, serikali ina mpango gani wa kuendeleza vipaji vya vijana wanaocheza timu za daraja la 4 ili waweze kupanda kwenye daraja zingine kwa mchujo ambao hautakuwa na uonevu?
Mheshimiwa Waziri.
Nashukuru kwa swali la Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali kwa kupitia TFF inaendeleza programu mbalimbali za soka kwa vijana chini ya miaka 15 na 17. Sasa hili la vijana ambao wanacheza ligi za chini kama ligi daraja la 4 kupata nafasi ya kucheza ligi kubwa zaidi, hili ni swala la binafsi la timu, na kama zitaona wana uwezo wa kutosha wa kupandishwa zitaendelea kufanya hivyo kama ambavyo zinafanya sasa hivi. Lakini najua mchezo wa mpira wa miguu unahitaji muda na uwekezaji mkubwa, ikiwemo scouting, na timu hizi zinafanya kila inaloweza ili kupata wachezaji wazao wa ndani kwa ajili ya kuvichezea klabu zetu na hatimaye timu ya taifa.
Yoyote sasa tukisimama mundani kuonesha alama mitano tena atachukua hatua za kinidhamu. Waheshimiwa, tunaendelea wizara.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa kumekuwa na viashiria vya rushwa michezoni na jana tumeona bodi ya Simba imesimamisha baadhi ya wachezaji wakihusishwa na vitendo hivyo, ni upi mkakati wa serikali kupambana na vitendo vya rushwa michezoni ili ligi yetu iwe smart? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sanga kama ifuatavyo. Kwanza, sisi kwenye Wizara ya Michezo tunafahamu umuhimu wa kuwa na ligi ya Muungano na tuna hamu ya kuona ikirejea. Na kwa kuthibitisha hiyo, wizara zenye dhamana ya michezo za Tanzania bara na Zanzibar kwa miongozo ambayo zimeitoa, TFF na ZFF wameshaanza vikao vya kuona namna bora ya kurejesha ligi ya Muungano. Kama ambavyo nimesema, tuna hamu ya kuona ikirejea na tunatafuta namna bora tu ya kufanya isiingilie ratiba za timu ambazo zinazipitia sasa hivi. Kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, mwanzoni mwa msimu huu TFF kwa kushirikiana na TAKUKURU ilianzisha mradi ambao unaitwa Kataa Upangaji wa Matokeo, Linda Hadhi ya Mpira wa Miguu. Na nafahamu hili sio swala ambalo linaweza kutatuliwa siku moja, malalamiko ni mengi, lakini tunafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kupunguza au kuondoa kabisa viashiria na vitendo vya rushwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Na kwa kuthibitisha hilo, TAKUKURU wameshaanza kukaa na wadau mbalimbali kuhakikisha wanatoa elimu na kuwaelimisha kuhusu hatua zinazoweza kuchukuliwa vitendo vya rushwa katika mchezo na kupanga matokeo vikibainika. TAKUKURU imeshakaa na chama cha wachezaji wa zamani, imeshakaa na chama cha waamuzi, vilabu vya ligi kuu, taasisi za fedha, kampuni za michezo ya kubashiri na wadau wengine mbalimbali. Nikumhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba na sisi jambo hili hatutaki kuliona likiendelea chini ya usimamizi wetu, na tunafanya kila lililoko ndani ya uwezo wetu, ikiwemo kushirikiana na taasisi nyingine za kupinga mambo yasiyofaa kwenye michezo kama TAKUKURU ili kuhakikisha linakomeshwa kabisa. Asante.
Asante Mheshimiwa ofisi ya Waziri Utawala Bora.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, nakushukuru sana, ameelezea vizuri sana juu ya coordination kati ya TAKUKURU na vyombo vingine katika kusimamia sekta mbalimbali ikiwemo hii ya michezo. Rushwa michezoni haikubaliki. Kama mchezo wa juzi wa Yanga na Simba una viashiria vyovyote vya rushwa, niwaombe sana timu ya klabu ya Simba waende wakaripoti ofisi ya TAKUKURU Temeke. Kama zile tano zimetokana na rushwa, ili TAKUKURU waweze.
Mheshimiwa Waziri, kaa chini.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Matiko.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kujua ni lini serikali itaweka mkakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba mikoa yote inakuwa na viwanja vya mipira ambavyo ni rafiki kuweza kucheza kwenye ligi kuu ili kuweza kutoa motisha na hiyo mikoa iweze kushiriki kwenye ligi kuu, tofauti na sasa ambapo unakuta Dar es Salaam ina dominance kwenye ligi kuu, inakuwa na timu 4 au saa nyingine timu 5.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa swali zuri la Mheshimiwa Matiko. Na mipango sio kwamba haipo, mipango imeshaanza na itakuwa ikitekelezwa kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Kwa sasa mpango wetu ni kurekebisha viwanja 7 vya mikoa 7 tofauti ambavyo vinaweza kuwa na kiwango vya kuchezea ligi kuu: Uwanja wa Uhuru, Uwanja wa Jamhuri, uwanja wa Jamhuri Morogoro, pia uwanja wa Mkwakwani na viwanja vingine vitatu, siwezi kukumbuka haraka, lakini tuna viwanja 7 ambavyo vinaenda kufanyiwa marekebisho katika kipindi hiki.
Mheshimiwa Isaya. Mheshimiwa Isaya, uleta kinoti hapa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, serikali ina mpango gani wa kuendeleza vipaji vya vijana wanaocheza timu za daraja la nne ili waweze kupanda kwenye daraja zingine kwa mchujo ambao hautakuwa na uonevu?
Mheshimiwa Waziri.
Nashukuru kwa swala la Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali kwa kupitia TFF inaendeleza programu mbalimbali za soka kwa vijana chini ya miaka 15 na 17. Sasa hili la vijana ambao wanacheza ligi za chini kama ligi daraja la 4 kupata nafasi ya kucheza ligi kubwa zaidi, hili ni swala la binafsi la timu, na kama zitaona wana uwezo wa kutosha wa kupandishwa zitaendelea kufanya hivyo kama ambavyo zinafanya sasa hivi. Lakini najua mchezo wa mpira wa miguu unahitaji muda na uwekezaji mkubwa, ikiwemo scouting, na timu hizi zinafanya kila inaloweza ili kupata wachezaji wazao wa ndani kwa ajili ya kuvichezea klabu zetu na hatimaye timu ya taifa.
Yoyote sasa tukisimama mundani kuonesha alama mitano tena atachukua hatua za kinidhamu. Waheshimiwa, tunaendelea. Wizara